Karibu katika makala zetu za kilimo kupitia chaneli yetu ya Shamba Hub. Na leo tupo katika taasisi ya utafiti wa kilimo nchini Tanzania TARI Uyole Mbeya. Kama ilivyo kawaida ya taasisi ya utafiti wa kilimo nchini Tanzania TARI kujihusisha na tafiti mbalimbali za mbegu, na leo hii tuko hapa kufahamu zaidi uzalishaji wa mbegu za viazi mviringo kutoka katika taasisi hii. Viazi mviringo ni zao muhimu la chakula na biashara ambalo idadi kubwa ya watumiaji huongezeka kila siku nchini Tanzania. Hapa nchini viazi mviringo hustawi vizuri zaidi katika sehemu za miinuko zenye mvua nyingi na baridi kali. Maeneo ambayo viazi mviringo hufanya vizuri kutokana na mvua nyingi pamoja na baridi kali ni kama vile wilaya ya Rungwe, Mbeya vijijini, Ileje, Makete, Njombe, Mufindi, Mbinga, Sumbawanga na maeneo ya milima ya Uluguru, milima ya Usambara, West Kilimanjaro, Arusha, Manyara pamoja na mkoa wa Mara.
Ninaitwa Owekisha Hermas Kwigizile, ni mtafiti wa mazao na nipende kuchukua nafasi hii kuwakaribisha katika moja ya mashamba ambayo yanatumika kuzalisha mbegu za viazi mviringo. Na kama mnavyojua, hii kituo cha TARI Uyole ni kituo ambacho kinashughulika na utafiti wa mazao mbalimbali kwa upande wa nyanda za juu kusini. Lakini leo hii nitapenda tuzungumzie zaidi zao letu la viazi mviringo. Kama inavyofahamika, zao la viazi mviringo kwa nyanda za juu kusini ni zao ambalo linalimwa kwa wingi na wakulima wengi. Kwa hiyo sisi kama taasisi ya utafiti wa kilimo tumejikita kufanya tafiti mbalimbali za kuwa na mbegu bora, lakini vile vile kuwa na aina mbalimbali za mbegu bora za viazi mviringo na namna ya kuzalisha mbegu za viazi mviringo. Tupo hapa kwa ajili ya kutoa mafunzo mbalimbali kwa wakulima na wadau wengine, lakini vile vile kuzalisha mbegu kwa ajili ya kusambaza na kuuza kwa wakulima wa viazi mviringo. Kama mnavyoona, hili hapa ni mojawapo ya mashamba yetu ya uzalishaji wa mbegu za viazi mviringo, lakini vile vile tunayo mashamba mengine katika mikoa ya Njombe na Iringa ambayo yote yanahusika katika kuzalisha zao la viazi mviringo. Tunazo aina mbalimbali za viazi mviringo ambazo sisi tunaziita ni mbegu bora kwa ajili ya mkulima ambazo zinatoa mavuno mengi sana. Na mbegu za taasisi yetu ya utafiti zina uwezo wa kuzaa mavuno kuanzia tani 10 mpaka 20 kwa ekari moja, kwa maana ya magunia 100 mpaka 200 kutoka kwenye ekari moja ya shamba. Kwa hiyo tunawakaribisha wakulima wetu waweze kututembelea hapa na kwanza kujifunza namna ya uzalishaji wa viazi vya chakula, lakini vile vile tunatoa mafunzo namna ya kuzalisha mbegu za viazi mviringo, kwa sababu ni vitu viwili tofauti, lazima mkulima awe na elimu. Lakini vile vile tunazo mbegu ambazo mkulima anaweza akazipata kutoka kwenye kituo chetu cha utafiti. Lakini kama mnavyojua, zao la viazi mviringo ni zao katika uzalishaji wa mbegu tofauti na mazao mengine. Kwa hiyo huwa tunapenda kuwahamasisha wakulima wetu wa mbegu kwamba wanapohitaji kupata mbegu wafike katika kituo chetu na kuweza kuweka oda, kwa sababu tunazalisha mbegu kwa oda za wakulima. Hatuwezi kuzalisha mbegu ambazo hazina wakulima, kwa sababu uhifadhi wa zao la viazi ni tofauti na jinsi wanavyohifadhi kama mazao ya mahindi na maharage. Hili ni shamba la mbegu za viazi, na kama mnavyoona ni mbegu ambazo zimezalishwa chini ya umwagiliaji. Tunazo mifumo ya umwagiliaji kama mnavyoona, na vile vile uzalishaji wa mbegu wa hapa umezalishwa kwa kufuata utaalamu. Kama mnavyoona, tumeanza tukapanda mbegu kwa mstari, lakini vile vile mbegu hadi mbegu tumepanda ni sentimita 30 ambayo ni rula moja, lakini mstari hadi mstari sentimita 75, na tumeweka matuta kama mnavyoona. Matuta ni muhimu sana kwenye zao la viazi mviringo kwa sababu Unapoweka tuta unafanya udongo kuwa laini. Viazi vinahitaji udongo ukiwa laini. Inapokuwa inatoa mazao au inatoa viazi, viazi vinaweza vikasambaa na kuweza kuwa na umbo ambalo linastahili. Lakini usipoweka matuta, viazi vina tabia ya kutoka nje ya udongo, na vikitoka nje ya udongo maana yake vinapata jua, na likipigwa na jua vinabadilika rangi. Kama mnavyoweza kuona hata kwenye sokoni, unaenda unakuta viazi vina rangi ya kijani. Hivyo ni viazi ambavyo tayari vilishapigwa jua vikiwa shambani, na vikipelekwa kwenye sokoni tayari havifai tena kwa chakula. Kwa hiyo tunamshauri mkulima anapoandaa shamba lake, liwe ni la mbegu, liwe ni la viazi vya chakula, ni lazima ahakikishe viazi vyake vinafunikwa kwenye tuta kama mnavyoona, lakini vile vile ahakikishe kwamba viazi vyote visitoke nje na visipigwe na jua, kwa maana ya kuzuia visibadilike kutengeneza sumu katika shamba. Kwa hiyo tunatoa mafunzo mbalimbali kama hayo, lakini tunapenda wakulima wanapokuja kutembelea kituoni kwetu watapata mafunzo kwa kuona wenyewe, lakini vile vile watapata mafunzo kwa kusikia wenyewe. Kwa hiyo wakikaribia hapa kwenye kituo chetu watapata elimu bora, wataziona mbegu zetu tofauti, lakini vile wataweza kujua ni namna gani ambavyo wanaweza kuweka oda na sisi tukaweza kuwazalishia mbegu za viazi. Bei moja, kilo moja tunauza shilingi 1000 mpaka 1200 kulingana na aina ya mbegu ya mkulima anayohitaji. Lakini mara nyingi sana ni bei ya juu zaidi ni 1200 kwa kilo moja. Na katika eka moja tunamshauri mkulima awe na mbegu kuanzia tani moja ambayo ni magunia 10 ya kilo 100. Hiyo ni mbegu ambayo inaweza ikatosha kwenye eka moja. Kwa hiyo mkulima anaweka oda kulingana na uhitaji wake na aina anayohitaji na soko pengine ambalo anapeleka kule. Kwa hiyo karibuni sana kwenye kituo chetu ambacho kipo hapa kwa ajili ya kufanya utafiti wa viazi mviringo, lakini vile vile kipo hapa kwa ajili ya kuzalisha mbegu na kuziuza kwa wakulima.
Ili kukuza pato la mkulima, ni lazima kuzungumzia mavuno yenye tija ambayo hutokana na matumizi na mbinu sahihi za kilimo, ambapo moja ya mbinu sahihi za kilimo ni matumizi ya mbegu bora. Hivyo mbegu bora husaidia kuongeza mavuno yenye tija kutokana na sifa mbalimbali ambazo zimekuwa zikiboreshwa na kugunduliwa na watafiti na wagunduzi waliobobea katika masuala ya kilimo.
Labda nitilie mkazo kwa nini tunashauri wakulima wawe au watumie mbegu bora za viazi mviringo. Kama unavyoona, hii ni mbegu ya aina ya Tengeru ambayo wakulima wamezoea kuita Tigoni. Hii Tigoni ni mbegu bora ambayo imezalishwa kupitia mfumo wa uzalishaji bora wa viazi mviringo, na unavyoweza kuiona ni mbegu ambayo hata muonekano wake inavutia. Kwa hiyo tunamshauri mkulima atumie mbegu bora, tukijua kwamba anapotumia mbegu bora atapata mavuno yaliyo bora zaidi na yenye tija. Kwa hiyo tunawakaribisha wakulima wetu wa viazi mviringo ambao walikuwa wamezoea kutumia mbegu ambazo msimu hadi msimu anatumia mbegu hiyo hiyo, na ni shida hiyo anapotumia mbegu kila msimu anatumia mbegu hiyo hiyo au ananunua sehemu ambapo haina uhakika. Wamekuwa na kupata na matatizo mbalimbali yakiwemo na magonjwa ya vikinyausi au kwa kitaalamu inaitwa bacterial wilt. Lakini unapopata mbegu kutoka kwetu unakuwa na uhakika ni mbegu ambayo imezalishwa kitaalamu, lakini vile vile unakuwa na uhakika wa kupata mavuno mengi na yenye tija. Karibuni sana, tunapatikana Uyole hapa, lakini tunapatikana pia hata maeneo mengine, lakini kwa mawasiliano. Kwa hiyo hili ndio shamba letu ambalo la mbegu, mojawapo ya mashamba ya mbegu ambayo yako tayari kwa kuvuna, na nadhani hapa ni baada ya wiki moja tutavuna na itakuwa ni mbegu tayari kwa wakulima. Kwa hiyo karibuni sana, hasa msimu unapoanza wa mbegu wa kupanda wa mwezi wa 12, basi wakulima tunawakaribisha kwa ajili ya kupata mbegu bora kutoka kwenye taasisi yetu ya utafiti ya kilimo hapa Uyole. Kwa hiyo karibuni sana kwa ajili ya kujifunza, lakini vile vile karibuni sana kwa ajili ya kupata mbegu bora za viazi. Tunazo mbegu ambazo wakulima wamezizoea. Kwa mfano hapa kuna mbegu ya Sagita, kuna mbegu ya CIP wakulima wamezoea kuita hivyo, lakini vile vile tunayo mbegu ya Tengeru wakulima wamezoea kuita Tigoni, lakini vile vile tuna mbegu ambayo inaitwa Obama imezoeleka kwa wakulima, lakini ipo pia inapatikana. Tunawahamasisha wakulima wafike katika kituo chetu tuweze kufanya oda na kuweza kuanza uzalishaji. Karibuni sana.